Mwenzake kaunti ya Nakuru pamoja na mwanamume mwingine katika eneo la Ruiru kaunti ya Kiambu mapema wiki hii angali anasakwa na polisi. Tayari oparesheni ya kumtafuta afisa huyo imeanzishwa huku idara ya ujasusi ikitoa wito kwa wananchi kutoa habari kuhusu alipo afisa huyo anayeaminika kuwa na bunduki mbili zilizo na risasi.
Wa kutathmini yaliyojiri, maafisa wa kijasusi walizuru hoteli ya Dedamax huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu, ambapo Koplo Caroline Kangogo anayeshukiwa kumuua afisa mwenzake huko Nakuru anadaiwa kutekeleza mauaji ya mwanaume mwingine.
We compile our evidence so that the evidence can praise you to the scene and to the offense.
Hapa ndipo Koplo Kangogo anadaiwa kulala akiwa na Peter Ndwiga ambaye mwili wake ulipatikana kwenye chumba cha hoteli hiyo.
Wakaorder lunch, wakakula lunch na wakakaa. Finally kitu saa 9 na 20 waka clear bill zao, tukawaacha by saa 9 na 20 hivi, saa 10 wakatoka.
Bado haijabainika alipo afisa huyo wa polisi, huku maafisa wa polisi wakisema wanafuata habari muhimu kumsaka.
I cannot say about Kangogo right now, but of course we know there is an incident that is touching on Kangogo in Nakuru, and I think the officers in Nakuru, they are also doing their own investigation.
Tayari polisi wamechapisha picha za mshukiwa huyo huku wakitoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu, kwani afisa huyo amejihami.
Our case in Juja, we are also appealing to the members of public if they are able to identify, because there are some pictures already that we have run and they are even on the DCI Twitter, that can help us to identify the identity of this woman.